Sio ndio kipimo cha thamani ya fedha. Kwa hiyo wananchi wanapofikiria kuwa dola moja 2,300, maana yake pesa Tanzania haina thamani, na ukipita mtaani wanakuambia acha fujo eh? Unaona pesa ya Kenya ilivyo na nguvu, eh? Lakini Kenya atategemea sana vile vile ununuzi wa chakula kutoka hapa, na pesa yake inaweza ikashuka kama haweki nguzo nyingine, inaweza ikaathirika. You see, zamani kwacha ya Zambia ilikuwa na thamani kubwa kuliko ya Tanzania. Sasa hivi mambo yanabadilika, inategemea jinsi uchumi wako unavyokuwa na taratibu unakuta pesa yako inahitajika zaidi. Leo hii pesa ya Tanzania inahitajika sana. Pesa ya Tanzania inahitajika sana, ndio maana sio rahisi kukuta exchange rate imebadilika. Inahitajika kwa sababu inabidi inunue vitu ndani ya nchi, inabidi inunue vitu ndani ya nchi. Ama ukiangalia mfumuko wa bei, mfumuko wa bei umeendelea kubaki kwa asilimia 3. Umeendelea kubaki kwa asilimia 3. Sasa kuna wengine wakaniuliza kwa gavana, nini hii, mbona sa bei ya chakula imeongezeka sana, mfumuko wa bei utapanda. Ama anasema sasa hivi watani zangu wa Hehe nyanya zao zimekuwa juu kweli kweli. Nini kinaendelea? Hapana. Hatua zinazochukuliwa ili kuhakikisha kuwa, unajua, wakati mazao yako tunasema yanategemea seasonality, kuwa yanapatikana tu kwa miezi kadhaa na miezi mingine hayapatikani. Hiyo miyumbo kama hiyo ipo. Ndio maana tunasema kuwa ni muhimu watu wawekeze katika kuhakikisha kuwa unaweza ukafanya packaging ya nyanya, unaweza ukaprocess mahindi. Hamna mtu anayetaka mahindi yatoke Songea aje Dar es Salaam, anataka unga utoke Songea uje Dar es Salaam, sio? Kwa hiyo tuweze kupata na dona grade A ya Songea ama sembe grade A ya Rukwa ama nini. Haya mazao yakiwa processed huko, maana yake yanaweza yakakaa kwenye shelf muda mrefu. Kwa hiyo huwezi ukawa na matatizo yale ya seasonality. Na ndio maana Mheshimiwa Rais anazungumzia Tanzania ya viwanda, kwa sababu ukiondoa seasonality, ina maana sasa bidhaa zako pale unapokuta nyanya ambazo fresh kabisa zinapungua, bado utazikuta kwenye shelf kwa sababu zinaweza kutunzwa muda mrefu. Bado utakuta nyanya nyingine tayari zimekuwa processed, wananchi wanaendelea kupata nyanya. Kwa hiyo huwezi ukapata mambo ya aina hii. Mahindi yakisha kuwa processed unapata unga. Hata wakija wa Zimbabwe kununua watanunua kwanza, ukisha ya process watayafuata huko huko, wataenda kununua pakiti za unga. Ina maana inabidi uunganishe huyu anayezalisha mahindi, unamuunganisha na anayesaga, unamuunganisha na anayefanya packaging, unamuunganisha na mfanyabiashara atakayesambaza ile mali. Na ndicho kitu ambacho kilikuwa kinakosekana na ndicho kitu kinachofanyika. Sasa seasonality inakuwa mbaya zaidi unapokuta kuwa hata mvua nayo inakuja inapotaka. Kwa hiyo inaendelea kuathiri hata wakulima. Na wakati mwingine bei inashuka kiasi ambacho inamuondolea mtaji wote mkulima, na mkulima anakuwa hana insurance. Mwaka huu amepata milioni 500, halafu mwakani hakuna mvua na nini, amelima ameongeza ekari, ametumia milioni 400, hakuna mvua, anakuwa maskini kwa milioni 400. Hata ule mtaji mwingine haupo. Ina maana hatujaweka hata security kwa mifumo ya bima. Kwa hiyo sasa hivi inafurahisha unapoona kuwa kampuni za bima zinaanza kuangalia wakulima, kwa sababu bila security kwa wakulima, basi wakulima wako leo tajiri, kesho hana uwezo, anatoweka katika ukulima.
Kwa hiyo hata tunapokuwa na wakulima wakubwa kwa mfano, mimi ningependa kuona kuwa Mheshimiwa Lukuvi anapotoa hati kwa maeneo makubwa, unampa mtu hati ya ekari 1000. Ningependa kuona kuwa moja ya masharti atakayoyatoa ni kuwa napokupa 1000, eka 1000, lazima uhakikishe katika mwaka mmoja umeshawekeza katika mifumo ya umwagiliaji maji. Hiyo ndio liwe sharti mojawapo, kuwa huwezi ukakaa na eka 1000 hujaweka mifumo ya umwagiliaji maji. Weka mifumo ya umwagiliaji maji, kwa sababu ukiinvest manake tutakuwa na uzalishaji kwa mwaka mzima, na unapokuwa na uzalishaji kwa mwaka mzima, hata wale wakulima wadogo wadogo waliopo pembeni si watakuja kutumia mifumo yako kuzalisha, na kama outgrowers wanazalisha na wewe unauza mazao mengi zaidi. Ina maana unawakuza vile vile na hawa wakulima wadogo wadogo, na tayari tunakuwa na viwanda ambavyo vinachakata mazao yako ili mazao yako yaweze kudumu katika shelf kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hivi vitu vinapotokea, mara nyanya zimekuwa ghali na nini, kwa sababu bado vitu vingine havijatekelezwa ili kufanya hali iwe tulivu. Na ndiyo lengo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anapozungumza, lazima tuwe na Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda sio maana yake tu tuende tukatengeneze steel. Viwanda vingi vinavyohitajika ni kuchakata mazao. Na ili tuwe na viwanda vingi vya kuchakata mazao, lazima sekta ya fedha iwe na uwezo na iwe himilivu kuweza kupeleka mbele mwelekeo ambao Mheshimiwa Rais ameutoa, na ndiko tunakotaka nchi yetu iendelee. Kwa hiyo tunaona hii misukosuko, lakini hii misukosuko sio kuwa inaletwa na vitu vingine, ni kwa sababu tuko tunaelekea katika kuleta uimara katika uchumi wetu. Ni kitu cha muda mfupi, lakini kinarekebishika, na nadhani serikali tayari inaliangalia hiyo.